Ndio mtazamaji wa Mpenja TV, timu ya Mpenja TV tukiwa hapa katika uwanja wa Sokoine kwa ajili ya kushuhudia mchezo wa ligi Mbeya City dhidi ya Simba. Kama kawaida, mashabiki wanaendelea kufika hapa, wengine wakikata tiketi, wengine wakiendelea tu kuchagiza kusubiri mchezo huo. Niko hapa na shabiki wa Simba bana, anaitwa Baby Mary. Unaliona tabasamu hilo la Baby Mary, lakini sawa, kosi wewe kuzungumza naye nikwambie habari nzuri za K4S Security. Hawa ni mabingwa ulinzi nchini Tanzania, bila kuwasahau Johnson Traders wanauza vifaa bora vya ujenzi. E bana, Baby Mary, ili tabasamu linaashiria kitu gani?
Ili tabasamu cha kwanza linaashiria ushindi, kwa sababu unajua tumejikita toka takriban siku mbili tuko hapa katika jiji la Mbeya. Ni kuhamasishana tu sisi kama mashabiki kwa ajili ya kuweza kuipa support timu yetu kama mchezaji wa 12 ndani ya uwanja. Naamini hamasa yetu sisi itaenda kuchagiza ushindi sana katika timu yetu. Kwa hilo ndio kubwa, unaona muda wote nachekana na tabasamu tu.
Kwamba ile mashabiki bila kufanya hamasa na maana hawatafika uwanjani, Baby Mary.
Bila kufanya hamasa hatofika, kwa sababu unajua siku hizi Watanzania wengi wapo busy na majukumu mawili matatu. Ila tukija sisi mashabiki tunatoana hamasa mitandaoni, ila mitandaoni haitoshi. Pia tunapozungumza, unapofika kwenye miji ya watu kuna wanachama pia wenyeji wale wenye Mbeya yao. Kwa hiyo lazima tuzungumze nao, tuhamasishane kuweza kuipa support team, kwa sababu wengine wana majukumu, lakini mtu anaweza akaangalia ratiba zake nizipangilie vipi, lakini usipomkumbusha mwenyewe pia anajisahau.
Wanajisahau.
Yeah.
Wapo wale ambao wanasema kwamba wakikumbuka ule mchezo dhidi ya Tanzania Prison ulivyokuwa, afu wakiangalia na Mbeya City ya sasa hivi ni kama wanarudi nyuma hivi.
Mimi ninachowashauri wasirudi nyuma, kwa sababu mimi naamini timu zote ni lazima zijipange ili tuone mchezo uliokuwa bora, lazima timu zote zijipange. Zote, isiwe timu moja tu kwamba ndio bora zaidi. Boli linatakiwa litembee, na linatembeaje bila mpinzani kuwa vizuri? Kwa hiyo tunatarajia hata Mbeya City msimu huu iko vizuri, boli litatembea. Tunahitaji burudani, tusishinde tu kienyeji, yani magoli yanaingia fuata hayana burudani wala hayana raha. Boli litembee, upinzani uwepo, mpira uonekane, kikubwa tu fair play basi. Yeah.
Kwa hiyo boli leo litatembea vilivyo katika uwanja wa Sokoine.
Yeah, na imani leo boli itatembea vilivyo, kwa sababu mpaka sasa Mbeya City wapo vizuri. Na msimu uliopita ndo timu ya kwanza pekee iliweza kutuharibia matokeo, kutufunga katika mechi ya kwanza, kuipoteza msimu uliopita. Kwa hiyo naamini msimu huu tutaruhusu hivi vitu vitokee. Kikubwa tu tunaamini mechi itakuwa bora sana, kwa sababu wao wapo vizuri na Simba pia ipo vizuri zaidi. Kadri siku zinavyozidi kwenda, kikosi kinazidi kunoga.
Upande wa pili mnaona lakini wanavyofanya kwamba kuna mwamba mechi mbili tayari na magoli 5.
Yeah, tumeona na tunaona anavyopambana, anajitahidi kufunga magoli. Hata sisi tuna wachezaji ambao wanapambana, wanajitahidi kufunga magoli. Mechi iliyopita John Bocco katoka na goli 3. Leo naamini kuna Phiri, kuna Bocco. Kwa hiyo naweza zikatoka hata sio chini ya goli 3 au 4 hapa. Yeah.
Kuna wale ambao wanasema Moses Phiri ni kama kiwanja chake ni kile cha Benjamin Mkapa. Huku mikoani huku bado hajaonyesha cheche.
Hapana, mimi naamini tu hajapata nafasi nzuri na kuweza kuzitumia. Ila katika mechi ya leo namtakia heri na mimi naenda kufunga katika uwanja huu wa Mbeya City. Yes.
Ngapi hizo Moses Phiri anafungwa nazo?
Yeah, yani mimi natarajia 2, lakini sijui kama ataamua kuniongezea zawadi fresh pia nitalipokea.
John Raphael Bocco apata nafasi leo kwenye kikosi cha kwanza.
Yeah, mwamba yule lazima aje kuendeleza. Unajua Rafael Bocco akishaanzaga kushinda, yani ndio muendelezo. Yani tayari kashafungua account. Kaanza na goli 3, yani kaanza na goli 3. Leo tena ushangae akazipata 3 nyingine. Akaondoka na mipira mile akaenda kwanza kuhifadhi pale kabatini, alafu then aendelee na mechi zingine.
Kwamba zile kelele sasa hivi mashabiki hamtaki kabisa kusikia kwamba John Bocco anakosekana kwenye first 11.
Hapana, kapteni ana umuhimu wake pia katika kikosi. Kwa hiyo tunaamini anapokuwa anapata nafasi ya kucheza na anapata nafasi ya kuzitumia, pia ni mwendelezo wao kuonekana katika kikosi. Kwa hiyo tunatarajia Mwalimu Juma Mgunda mwendelezo wa leo katika wachezaji akiwemo John Raphael Bocco. Mchezo uliopita kafanya vizuri, tumeona ameweza, ndo mchezo pekee alioweza kuanza na kushinda magoli mengi, magoli 3. Alikuwa muda mrefu hajacheza katika mechi. Kwa hiyo naamini hata mwendelezo wa siku ya leo atafanya vizuri zaidi. Kikubwa tu apate nafasi na kuweza kupeana nafasi wachezaji wao kama wao kwa kushirikiana ndani ya uwanja. Mimi naamini tutashinda vizuri.
Yupi ambaye unatamani kuona akiperform zaidi leo?
Haya Roni, napenda kuona Phiri akiperform zaidi.
Yaani unamtakia mema zaidi pia.
Yeah, General Mwamba MP.
Salute hizo kwa wingi.
Yaani mapema tulio lazima Mbeya City hapa tunapiga saluti.
Mbona unapiga sauti ya kulegea?
Ah, sio ya kulegeza, unajua yule generali. Kwa hapa tu kwenye amsha amsha zetu tunazilegeza, ila ndani ya uwanja utaona saluti inavyofanywa.
Lete boli.
Yeah, tunamleta mpaka Juma Mgunda ndani ya Sokoine Stadium.
Ongea na mashabiki wa Simba ambao wanakusikiliza.
Yeah, cha kwanza niwaambie mashabiki wenzangu na wanachama wa Simba Sports. Timu ya Simba Sports ni ya kwetu sisi mashabiki. Tusikate tamaa, afu kuna wengine wanakuwa labda na ile kuizungumzia wachezaji vibaya. Wachezaji unapowasema vibaya unawakatisha tamaa. Wale ni wachezaji wetu, tunahitaji sisi kukaa nao karibu na kuweza kuwahamasisha ili kuendelea kufanya vizuri. Wao ni binadamu kama sisi, kuna wakati hawapo sawa, kuna wakati Wanakosea. Kikubwa ni kuwapa support, sio ndani ya uwanja mpaka nje ya uwanja. Unapozungumza mchezaji, zungumza naye kama rafiki, usimseme kama mtu anayekosea kila siku. Makosa tumeumbiwa wanadamu, na mtu hawezi kukosea kila siku. Kuna siku atakuwa bora na kuna siku hatakuwa bora zaidi. Kwa hiyo kikubwa ni dua, kuiombea timu yetu, mazuri yaendelee kufanyika.
Kwa namna ambavyo wapinzani wanacheza, unadhani Simba inaweza kurejea pale kileleni na hatimaye hata kuchukua ubingwa kwa msimu?
Yeah, matarajio ni makubwa zaidi. Simba tunaweza kurejea kileleni na kuchukua ubingwa kwa sababu tunapambana mechi tunashinda, japo tushapoteza point takriban 5, lakini bado haitukatishi tamaa kwamba tunaokosa ubingwa. Bado tuko raundi ya kwanza, naamini kuna raundi ya pili na kuna mwendelezo. Yale mafungu mafungu yakipungua, kombe la Simba kabisa. Yeah.
Simba kabisa.
Yeah, kombe la
Kuna mashabiki wengine, mbona mnaongea mbali? Njoo uzungumze na Baby Mary. Umemwona Baby Mary?
Tupo hapa, tupo.
Nimemwona, namfahamu.
Unamfahamu? Ametoka Dar es Salaam kuja kuiona Simba.
Na mimi namjua kabisa, amekuja kuiangalia Simba yake inavyofanya vizuri kwenye ligi.
Tunamjua huyu ana
Mbona unaongea kinyonge sasa?
Hapana mwanangu.
Hebu mwambie neno moja Baby Mary.
anajua huyu.
Baby Mary bwana, mimi nashukuru sana timu yangu kama Simba, na mimi ni mshabiki wa Simba. Kwanza moja, nimetoka Njombe. Nimekuja kuiangalia Simba wangu. Nimetumia gharama Njombe, mkoa wa Njombe, nimekuja mkoa wa Mbeya kuangalia timu yangu. Na timu yangu nimeifuata huku kwa sababu nafanya vizuri. Kuto kupoteza pointi 2 3 ni hali ya kawaida. Kwa hiyo na wenzetu tunajua tu wametangulia tu, ila timu inakuja nyuma.
Wewe unasemaje? Baby Mary yuko hapa anakusikia.
Ananisikia mimi naongea ni mimi mwana Yanga. Kaida baba tunabembeleza katoto, tunabembeleza, tunaanza nium nium. Mwanaume ameamsha. Oh Mayele amepoa, oh Mayele wa mchongo. Mayele sio wa mchongo bwana. Unaweza kumfananisha na Mpole bwana. Huyo mnasema Moses Phiri huyo leo hapo achomoki. Yeye anataka la 7, mwenzi anataka la 8. Sasa nyinyi mtapiga kelele. Sasa hapa tutakana pointi moja. Mkileta kiburi tunaweka goli moja kama la mwaka jana. Tunakumbusha kwenye mshono. Kwenye mshono pale pale. Alafu tukiwapiga kwenye mshono, TFF kama ingekuwa nasikia. Tukiwapiga hapa wakutana na Kagera Sugar tena na akatoneshe pale pale, akatoneshe kwenye mshono. Alafu akili akae sawa. Msicheze na ile Yanga jamani, ile Yanga peponi. Mimi mara kwanza nikasemaje?
Kwani kuna Mbeya City?
Ni Mbeya City na hapa mfumo. Mimi nikasema ya, mimi Yanga nacho kushabikia klabu bingwa ni mbovu. Sio mbovu wala. Shida waribuni ugenini. Ni Mbeya City ya leo sasa. Ndio imehamia hapa.
Mary, wewe unasikia anasema kwamba wakati Moses Phiri anataka la 7, mwenzake anataka la 8.
cha kwanza anachanganya mafaili. Leo sisi tunacheza na Mbeya City hapa, tucheze na Yanga. Hata kama anatafuta, unaona kuna aina fulani ya ufungaji na kuna aina fulani ya matokeo. Magoli anayefunga Moses Phiri na magoli anayofunga Fiston Mayele ni vitu viwili tofauti. Wewe mwenyewe umeona ushindi.
Utofauti wake ni nini Baby Mary?
Yaani kuna magoli fulani ya kutengeneza malaini sana. Yaani kipa anajirusha huku goli linaingia huku. Lakini kuna ile mikwasa inakuja kutokea mbele huko, kipa anapambana nao mpaka anatenguka mkono. Sasa haya ndo magoli.
Ndio yale anayopiga John Bocco.
Mwache. Yaani tunaenda la 7, yeye aende la 8, lakini tutamuonyesha kwamba msimu uliopita akapambana mwisho na akabebwa vilivyo, lakini mwisho wa siku te. Yaani twende tu msimu huu Moses Phiri kiatu anakibeba.
Sawa, umekuelewa. Nadhani utakuwa umemuelewa Baby Mary.
Mimi nimemuelewa. Acha ongea sana, pige kelele. Mimi ni mwana Mbeya, utajua hujui leo. Karibu.
Bana mtazamaji, hao ni mashabiki ambao wanaendelea kujitokeza hapa katika uwanja huu wa Sokoine kwa ajili ya kushuhudia mchezo wa Mbeya City dhidi ya Simba katika uwanja wa Sokoine majira yale ya saa 10. Mpenja TV tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha tunakuletea matukio yote kabla na baada ya mchezo. Mimi naitwa Latifa, niko na Albert Mringo. Mpenja TV tunazungumza michezo sisi.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi mitatu kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.
Oh, in! Wow.